Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Watafiti kutoka Ujerumani wamegundua masalia mapya ya mijusi wakubwa aina ya dinosaur walioishi miaka 150 iliyopita huko Lindi, maeneo ya Tendaguru. Mhifadhi na mtafiti mwandamizi wa kiolojia Makumbusho ya Taifa Dr. Agnes Gidna, mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Frank Masele na mtafiti kutoka Makumbusho ya Naturkunde Berlin, Ujerumani Dr. Daniela Schwarz amesema huo ni utajiri mwingine wa kiolojia uliopo Tanzania. Wameishi katika eneo hili miaka milioni 150 iliyopita. Katika utafiti wetu huu tumegundua masalia mengi. Tupo hapa kwa muda mfupi. Hadi sasa pengine tuna tani 2. Tumegundua mifupa ya miguu ambayo ipo kamili, tumegundua mifupa ya migongo, mbavu na masalia mengi. Hii inaonyesha ni dalili nzuri kwa nchi na najivunia kuwa Mtanzania mtafiti, Dr. Agnes Gidna aliongea. Bado masalia hayo yapo katika eneo hilo la Tendaguru mkoani Lindi ambako imegunduliwa yakisubiri mamlaka za nchi ziamue yatahifadhiwa wapi. Itakumbukwa mwezi Januari mwaka huu iliripotiwa taarifa ya wabunge 10 wa Bunge la Tanzania kuanzisha kamati maalum ya kuhakikisha sehemu ya mapato ya utalii yanayotokana na mabaki ya mjusi mkubwa dinosaur aliyoko katika jumba la makumbusho Ujerumani yanarejeshwa Tanzania. Mabaki hayo yalivumbuliwa katika eneo la Tendaguru mkoani Lindi zaidi ya miaka 100 iliyopita, ambapo mabaki yalichukuliwa nchini mwaka 1905. Haipendezi sana muda wote, iwe katika tafiti, iwe katika mambo yanayotokea katika nchi yetu, ni lazima awepo mtu kutoka nje ndipo jambo fulani linafanyika. Kama mabaki yalikuwepo muda wote huo, inakuweje mpaka timu kutoka nje ya nchi ikishirikiana na Watanzania ndipo jambo linafanikiwa? Ni muda wetu sasa wa kuamka na kufanya mambo yale yote ambayo hatuna budi kuwasubiria wazungu wafadhili ili kusubiri mambo yaende.